TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini.
Al-ilahu wa man yahufu bi arshihi wat-tayyibuna ala al-mubarak ahmadu wa hal adalat yawman raziyatu haliki raziyata yawmin mata fihi Muhammadu. Anasema mtunzi wa mashairi, salla al-ilah, Mwenyezi Mungu akutakia dua, yani anamtakia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ilikuwa inatumiwa kwa maana ya dua, hili neno linatumiwa kwa maana ya dua. Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu chake, inna salataka sakanu lahum, yani dua yako ni utulivu kwao. Kwa nini? Kwa sababu mtume akimsalia mtu anamwambia dua anapata utulivu huko ambapo anaelekea. Na yeye mwenyewe kasema ya kwamba inna hadhihi alqubura mamlu'atun dhulma wa inna Allaha munawwiruha bi salati alayhi. Hizi kaburi jamani zimejawa na dhulma na giza, Mwenyezi Mungu anaziweka nuru kwa dua yangu mimi, kwa dua yangu mimi. Ndio maana swala ya jeneza ni dua. Swala ya jeneza ni nini? Ni dua. Na hapa ni lazima tuijue. Kwa hiyo ikawa hili neno linatumiwa kwa maana ya dua. Ukisema zamani kabla mtume hajatumwa, sallaitu ay da'autu, niliomba. Sheria sasa, sheria maana yake nini? Waislamu kuna dini na sheria. Mna dini gani? Ni Waislamu na mitume wote walikuwa, Yesu alikuwa Muislamu, Musa alikuwa Muislamu, na mitume wote waliotangulia wote walikuwa Waislamu. Lakini sheria wale mitume ndio sheria Mtume Muhammad. Kama ingelikuwa sheria ni moja ya Mtume Muhammad, wakati anakwenda kupokea swala Mtume Muhammad alikutana, wakati anarudi alikutana na Musa pale, akamwambia kumbe, akamwambia nimepewa sala 50, nitakuwa na sali swala 50. Sijui ingekuwaje hiyo siku. Hizi tano zenyewe kuna watu wanakuambia tunachoka. Siku moja nilikuwa nikingali mdogo nyumbani, akaja mtu akasema, tukaja tulikuwa tunasalia barabara ya pili, tukaja tunataka kuswali, tunafika tu kidogo adhana ikasema, akasema siendi mimi, siendi sasa hivi sirudi. Unaona matatizo. Kwa hiyo swala inahitaji watu walioizoea, ndio maana lazima tuwazoeze watoto wetu swala. Mwenyezi Mungu anasema wa innaha lakabiratun illa lil khashin, swala ni kubwa isipokuwa kwa unyenyekevu. Swala ni kubwa isipokuwa kwa unyenyekevu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, sheria ya Musa akamwambia 50, watu wangu walipata mbili zikawashinda, rudi umwambie takfiri, umuombe akupunguzie. Akarudi akatoa, akamwambia rudi tena, bado 45, rudi tena. Alirudi rudi mpaka zikabaki 5. Akamwambia rudi, mimi nakwambia ni nyingi. Akaona aibu, hapana, amesha nini. Mwenyezi Mungu akasema mkiswali hizo 5 na walipa 50. Sasa mwende nendeni motoni tu, mtaenda motoni mkiswali 5 na walipa 50. Lakini tujitahidi tuwe tunasaidia misikitini kwa wanaume, kwa sababu swala za nyumbani ni za wanawake. Tunachukia kweli kweli mtu akituita wanawake, lakini kwa huyo wakati si wenyewe tunajihukumu kama mnaona matatizo penye hapo. Kwa ndugu zangu Waislamu, shar'an, kisheria, ibadatu dhatu aqwal, ni ibada ina kauli, ni ibada yenye kauli. Kuna ibada zingine sio kauli, ni kitendo tu. Mnanielewa? Kama mimi nawauliza, kuna ibada ambayo ni kitendo sio kauli, kama ibada ya ndoa. Kwani ibada ya ndoa inakuwa ni kauli au ni kitendo? Mbona msema? Si ni kitendo? Kwani mbona mmekaa kimya? Kuna nini? Ibada ya ndoa mwisho ni kitendo au ni kauli? Ni kitendo. Aqwalu wa af'alu makhsusa, na vitendo mahsusi. Ni ibada yenye kauli na vitendo ambavyo ni special. Sio kila kauli, sio kila neno na sio kila kitendo. Tuko sawa? Sio kila neno na sio kila kitendo, lakini ni neno na ni kitendo special, yani maalum. Ndio maana tukiswali kuna maneno tunasemaga alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Sawa jamani? Tunasema ni maneno special na vitendo special makhsusa muftatahatun bitakbir. Hiyo swala ni lazima ianziwe na takbira.
Ndio maana ukiswali takbiratul ihram kama ukuileta hauna swala, kwa sababu ni nguzo katika nguzo za swala, takbiratul ihram. Na hii takbiratul ihram mtu anaisemaga amesimama, ameisema amesimama. Muftatahatun bitakbir, yani swala inafunguliwa na takbira. Mukhtatamatun bitaslim, swala inahitimishwa na salamu. Uwezi ukatoka mimi najendea, unakwenda lazima utoe salamu, lazima utoe salamu. Wa min huna masala, na kuna masala. Kwa hiyo aqwali ndio yale maneno tunasemaga mswali tukitoka kwenye rukuu, sawa? Tukitoka kwenye rukuu tunasemaga maneno, ndani ya rukuu tunasemaga maneno, kwenye sijida tunasemaga maneno. Haya maneno unaweza ukayabadili ukaleta yako, ha? Ukileta yako yakubali, hata kama yana maana kama yale yale, Mungu atakubali. Nakumbuka kuna Buyenzi ya judo, mtu alikuwa anasali Kifaransa, Dieu grand, ndo anasema Allahu akbar. Haiwezekani, haiwezekani, lazima ulete vile vile. Ni mfano mtu akwambia imana niyo nguru, ni kweli, lakini ikija Allahu akbar ndo ile sawa. Maana ni moja, lakini lazima uvilete vile vile ndani ya swala. Kwa hiyo ni kauli na vitendo maalum ambavyo vimetangulizwa na takbira na vimehitimishwa na salamu. Lazima salamu iweko. Wa min huna ikhtalafa ulama, wanachuoni wametofautiana. Je, ni salamu ya kwanza au ya pili? Swala inaisha ni salamu ya kwanza au ya pili? Mnanielewa vizuri? Kaulu ya jamaahiru fuqaha wanasema ni salamu ya kwanza, ni salamu ya kwanza. Kaani amilu ilayhi, mtadhani na amili kwa hiyo kauli. Madalili, dalili kwa wapi? Kuna kijana mmoja wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kana min kutabi alwahyi, alikuwa anaandika wahi, alikuwa anaandika wahi. Wakati iliteremka fatabarakallahu ahsanul khaliqin, hiyo aya Suratul Mu'minun ala alhikaya, lakini kwenye lugha utasema Suratul Mu'minin. Kwa hiyo wakati iliteremka hii sura, iliteremka aya 10. Aya 10 ilisema fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Yani ilikuwa inazungumzia jinsi binadamu anaingia katika tumbo la mama yake, tonya, kisha anabadilika anakuwa kidamu, kisha anakuwa kinyama, kinavikwa mifupa nini. Yaani Mwenyezi Mungu akamaliza akasema fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Utukufu ni wake Mwenyezi Mungu ambaye ndiyo muumbaji bora. Alivyoteremsha hii aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zilikuwa aya 10. Ule kijana yuko anaandika wahi, akasikia ladha ya Qur'an. Yeye mwenyewe akatamka yale maneno. Anatamka tu. Akasema fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Mtume akakaa kimya. Kijana naye akamwambia Mtume, niambie niendelee na naandika. Akamwambia hakadha kama unzilat. Hivyo ndivyo ilivyoteremka. Mimi nimesoma kumbe iliteremka hivyo hivyo. Ndio. Unajua ujana, kama kulinda ujana wako ni shida. Kijana mtu anaweza kuwa zikaruka kabisa. Unamkuta kijana ameweka nywele kama mikia ya panya. Wewe una matatizo gani? Ha? Una matatizo gani? Kijana anaamua kuvaa nguo, kusema jitoe, anaomba msaada. Ndio kwa nini sasa ujisumbue? Kijana anavaa nguo kabisa, tena ana mwili mdogo. Ukiwa na mwili mdogo unajitahidi kuvaa nguo kidogo. Sasa anavaa nguo anafika anakuwa katoto kadogo kabisa. Eti ni sirmesiri. Sio hivyo? Kijana anavaa nguo customer. Sawa? Ukimuuliza maana yake kwa Kiswahili hapo atajua mwenyewe. Atafika anakasirika. Ni mteja. Anakasirika. Kwa hiyo kijana anavaa nguo ya ndani anataka tuione. Yaani hii dunia inavyokwenda. Zamani ilikuwa nguo ya ndani ndio inafunika sehemu za siri. Hivi ni mtihani kwa kweli. Ni mtihani. Kwa hiyo ule kijana wakati anasomewa anaambiwa na Mtume hivyo ndio hivyo ilivyoteremka kwangu. Akakaa akatoka msikitini akasema kama Mtume Muhammad anapata wahi na mimi napata wahi. Akaenda Maka. Mtume anashtuka hivi, kuna habari zimejaa zimetanda, eti kuna mtu anasema naye anapataga wahi. Man huwa? Nani?
Wakamwambia huyu salikuwa katika waandishi wangu wa wahi, na hii ni kawaida katika kutoa mawaidha, utaonaga hamwezi mkafika wote, ni vigumu, ni vigumu sana. Kuna mtu anakuwa kibiashara, kuna mtu yuko kwenye msimamo, kuna mtu anabadilika saa yoyote, yani ndio kawaida. Kwa yule kijana akajalia Maka akakaa siku hazigandi jamani, na Mungu halali. Tarehe 20 mwezi wa Ramadhani mwaka wa 8 Mtume akaenda kupiga Maka. Alipokwenda kupiga Maka, ule kijana akaanza kuona sasa ardhi inakuwa ndogo. Na hapa napenda kuambia vijana wangu, fikirieni kesho kabla ya kufikiria leo. Kesho ndio ngumu kuliko leo, na uwezo ukaianza kesho, kesho unaianzaga leo. Mipangilio yako yote unaianza leo, kisha unamwachia Mungu, tatawakala ala rabbika jalla wa ala. Uwezo ukadai kuwa msomi na wewe kusoma. Kuna vijana wengi wamesoma, wameacha shule. Anategemea kuwa msomi na anataka kuwa msomi. Mathalan Burundi hivi nzima siku kila mtu anaitwa sheikh. Unamuuliza alisoma wapi haijulikani. Kuna wengine walikwenda Egypt wakaishia wakasoma miaka mitatu minne akajirudilia ikashindikana. Kuna wengine alienda Saudia miaka miwili mitatu ikashindikana akajirudilia. Unataka uitwe sheikh? Eh? Inakuwa shida. Basi ndugu zangu, alipokimbia Maka, Mtume alipokwenda kupiga Maka, ule kijana akaona sasa mambo yanakuwa mambo. Mimi nafanyaje? Nakimbilia Taif. Taif ni kilomita zaidi ya 80 au 100 wa ziada. Akakimbilia Taif. Alipokimbilia Taif, subhanallah, Mtume akapanga mikakati ya kwenda kuivamia Taif. Watu wakamwambia, kijana, mambo yanakuwa mambo. Ule jamaa hata uingie baharini ataingia na wewe. Sasa hapa dawa ni wetu utazame njia za kujisalimisha. Akamwandikia ndugu yake Uthmani, walinyonya naye ziwe ni moja. Akamwambia, mimi na kwa kweli nataka nisilimu tena upya, niombe amani kwa Mtume. Akamwambia, sasa wewe utaomba amani, utapita wapi? Dawa hapa ni kuja kutoa shahada mbele ya uso wake, utapita wapi? Jeshi lote, watu wote wako wanakuwinda ili wakuue kurbatan. So Mtume ametoa tangazo, muweni hata kama atakuwa ameshika vitambaa vya Kaaba. Kwa hiyo lazima atekeleze amri ya Mtume. Subhanallah. Watu wakawa wanatazama, wanakwenda wanamtafuta, akaona avae nini? Talathum, ni kilemba ambacho cha kuacha macho, kisha kichwa chote unakifunika, ndicho hicho kilemba. Hicho kilemba hicho Waislamu. Akavaa kile kilemba akapenya penya mpaka akafika mbele ya Mtume. Alikuwa kingali Maka. Alipofika mbele ya Mtume akamwambia Uthman, ndio mimi nimekuja, nimeshafanikisha kufika, simama sasa uniombee. Akamwambia Uthman, akasema, akamwambia ya Rasulullah, ndugu yangu Abdullah amekuja taiba, anataka kutoa shahada upya. Hal anta tuaminu ya Rasulullah, umempa amani aanze kutembea? Yani umeshampa assurance atembee? Akamwambia Mtume akakaa kimya. Akamwambia hal amantahu ya Rasulullah, umempa atembee? Mtume akakaa kimya. Akamwambia hal amantahu ya Rasulullah, Mtume akasema ndio, aanze kutembea sasa. Akawatizama masahaba akamwambia laqad atatu samta rajaan yaquma ahadun fayaqtulahu, nimekaa kimya na taraji mmoja wenu asimame amuue, lakini hamkuona. Masahaba wakasimama, waliposimama akamwambia la, akaeni. Wakamwambia Rasulullah, law amatana, sungekonyeza tu tufanye kazi. Akamwambia makana yaani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam takuna khaina, haifai jicho la mtume liwe lenye khiana, haifai. Akaanza kuwa huru sasa, maisha vizuri. Lakini kumbukeni hapa tuko tunatafuta salamu ni ipi? Hatujatoka ndani ya mada, tuko tunatafuta salamu ni ipi, ni ya kwanza au ni ya pili? Tuko sawa? Kwa hiyo ule jamaa Wakati Umar ibn Khattab alimfanya kuwa gavana, wali mama na wali ni Kiarabu, manake ni gouverneur. Sawa? Hapo ndo inakuja maajabu. Nataka kutumia lugha ya Kiswahili kwenye nini? Wali ni gouverneur, governor. Kamfanya kuwa governor. Alimfanya kuwa governor kule Palestine. Akawa anasalisha watu. Ilikuwa ni siri afwan. Akawa anasalisha watu, anasalisha watu. Siku moja akasoma Alhakumut Takathur. Mali zimekukumbazeni. Akasoma hiyo aya. Kisha hiyo sura. Kisha raka ya pili akasoma wal adiyati dhabha. Na hiyo pia inawagusia watu wenye kupenda pesa. Zipende tu, lakini usipende kwenye khair, usipende kwenye haramu. Waislamu, akasema Mwenyezi Mungu anasema wa innahu lihubbil khairi la shadid. Binadamu anapenda pesa mno. Alipokuwa kisali swala ya alfajiri akatoa salamu moja. Alipomaliza kutoa salamu moja famati. Masahaba wakahukumu kuwa amekufa wa huwa fi swala. Amekufa yuko ndani ya swala. Swali. Amekufa yuko nje ya swala. Sual. Alitoa salamu mbili au moja? Ha? Wanaona kuwa alikuwa alishamaliza swala. Waliona kama alikuwa alishamaliza swala, ina maana swala inaisha kwa salamu moja. Wengine wakasema hapana, alikuwa hajamaliza swala. Wakasema alifia ndani ya swala kwa sababu alitoa salamu moja, ile nyingine haijatoka. Khilafu baina ulama, tofauti ya wanachuoni. Kwa hiyo swala inaisha kwa salamu au haishi kwa salamu? Wala lumu, hata ikiwa ya kwanza au ya pili, lakini si ni salamu. Ni salamu au sio salamu? Sala inatanguliwa na nini? Sala inafunguliwa na nini? Takbiratul ihram, takbira ya haram. Mama na haram ya kiziwizi na kuziwia wewe na dunia. Haram maana yake nini? Mtoto wa haramu aliyezuiliwa kurithi, sio kosa hapo. Mtoto wa haramu, msikiti wa haramu ni msikiti gani? Wa Maka unaitoka msikiti wa haramu. Maana yake ni kuna vitu ambavyo vinazuiliwa kule kuvifanya, hata kama misikiti mingine naruhusiwa, mfano kata miti, kuwinda paki hivi. Mfano njiwa amekosea njia kaingia huko, mnafanyaje? Kile ambacho mtamfanya mwenjo mnakijua, ha? Utamwacha aruke? Lakini kule haiwezekani, kule haiwezekani. Tuko sawa? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, swala inatanguliwa au inafunguliwa na nini? Tena utaitoa huko wima. Kuna mtu anaitoa meti, yuko kwenye rukuu, wale wenye kuchelewa chelewa wanaitoa huko wima. Na pia swala inamalizwa na salamu. Wayati tafsiluha fil abwab taliya insha Allah, na tutazidisha kuweka wazi katika milango ijayo insha Allah, ataweka wazi na mwanzo wake na mwisho wake swala. Wala limumin haithu tarikh, swala ilifaradhishwa mwaka gani? Ikumbushe, wa 10 Hijria au bidha, wa 10 kuhama au kutumwa mtume, kutumwa. Kuhama ndio mwezi tuko nao, kutumwa. Nasikia vizuri? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wapi? Mbinguni kuja kumpa swala. Salla waraaka minhum kullu dhi khatari wa man yafuz bihabibillahi yatanimi lamma ra'uka bi altafu bi sayyidihim kashuhbi bil badri au kaljundi bil alami. Anasema walisali nyuma yako mitume kwa heshima. Najua kuwa yeye ndio kiongozi, kiumbe bora kwa viumbe vyote. Wakasali nyuma yako. Rakubatul laka min izzin wa min sharaf. Yote haya cheo chako, cheo, utukufu aliwasalisha na pako wa baba zake wa Ibrahim, wako wa Nuh na wakakaa nyuma, akawasalisha. Kwa alipofika kule mbinguni, Mwenyezi Mungu akamkabidhi sala, ilikuwa ni ngapi? 50. Akawa anarudi rudi baada ya Musa, anakuwa anamwambia rudi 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 mpaka zikafika 5, akamwambia rudi. Na angerudi angenia Mtume afastahya, akaona aibu nisha rudi sana, Kumwomba nipunguzie. Kwa hiyo ni ibada pekee ilifaradhishwa wapi? Zote zilifaradhishwa hapa. Zote zilifaradhishwa wapi? Kama jinsi kuna madhambi yaliyotendeka wapi? Mbinguni. Kibri kilianzia huko mbinguni, Ibilisi. Hasad, husda mbinguni huko huko. Na nini? Na hirsu, pupa mbinguni. Na hivi vitu vitatu ndio vilizaga madhambi yote. Ndio umahatu dhunubi wanasema, ndio mama wa madhambi, ndio mama wa madhambi. Wayati tafsiruha fi abwab tali insha Allah, na itakuja tafasili, yani kuweko wazi katika milango hii ijayo insha Allah. Thaniyan fadluha as-salatu min akidi arkani al-islam ba'da shahadatayn. Swala ni katika nguzo kubwa kubwa nzito nzito za Uislamu baada ya shahada mbili, kwa sababu ukiswali kama kutoa shahada hutokubaliwa na Allah. Lazima utoe shahada wewe Muislamu, kisha uswali, kisha uswali. Bali yamudu alislam, bali ni nguzo ya Uislamu, ni nguzo ya Uislamu, kwa sababu kiacha unakuwa Uislamu wako umeharibika. Waqad faradaha Allahu ala nabiyyi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam lailatal miraj, Mwenyezi Mungu alifaradhisha kwa nabii wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam usiku wa Miraj. Mama na Miraj, Miraj au sikia wanasema Miraj. Miraj maana yake ni suud, kupanda kule. Isra ni kutembea usiku, alitembea usiku kutoka Maka kwenda Palestina. Miraj ni kupanda kule. Ndio maana mtu yoyote akikwambia kuwa Mungu hayuko juu, hayuko mbinguni, huyo ndio mwenda wazimu kweli kweli. Kivipi? Anakubali kuwa palikuwaga miraji. Unaona matatizo? Wote wanakubali kuwa miraji ilikuwa. Alafu waulize miraji kwa Kiswahili maana ni kupanda kule. Ina maana alienda kuishughulia kule. Kama Mungu angelikuwa hapa kwa nini au angelikuwa kila nafasi, kwa nini apande kule? Ilaihi yas'adu al-kalimu tayyib. Jamani, kwake ndo maneno mazuri yanapanda. Mwenyezi Mungu yuko wapi? Yuko huko. Yuko huko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amintum man fi samawati, amintum man fi samaa. Hivi hamumwamini yule ambaye yuko mbinguni? Yuko mbinguni. Islamu Lailatul Miraj, usiku wa Miraj, al-Miraj huwa suud, ni kupanda juu, fauqa sab'i samawati, juu ya mbingu saba. Wadhalika dalilu ala ahamiyatiha, na ni dalili ya umuhimu wake fi ayati almuslimi, katika uhai wa Muislamu. Wafikiria ibada zote, saumu, kuoa, sijui nini, vyote hivyo, sadaka, vyote, kufanya jihadi, vyote vilikuwa ardhini, ila swala tu. Mwamoni kama ni jambo, sio jambo la kawaida. Waqad kana sallallahu alayhi wasallama idha hazabahu amrun fazia ila salat. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa likimbana jambo, anafanya nini? Anakimbilia kwenye swala. Utatuzi mkubwa huko kwenye swala, utatuzi mkubwa huko kwenye swala. Kumbuka wallahi, kuna wakati niliswali usiku, ilikuwa niko ule wakati niko kiongozi wa nini, wa kundi la mahujaji, ilikuwa visa zimechelewa kutoka. Wallahi sallaitu, nikamwita Mungu akazijalia zikatoka. Na ni kazi ngumu wallahi, waombee wenye kusimamia hija wepesi, ni ngumu, na zinaweza zikakufanya kuwa maskini dakika mbili baina la shia wa. Mimi nishaka staafu, siko tena, lakini Mungu awarahisishe, kwa sababu zile kazi ni za jamii, hazihitaji sijui mtu mko sawa kifikra wala madama zinatendeka ni ngumu, mimi nazijua, najua mwanzo wake na mwisho wake, ni ngumu kweli kweli. Kwa mnaombea taisir, wepesi wenye kuzisimamia. Au ni kazi unaweza ukazembea ukauzisha na twako tote na nyumba yako. So unaanza wewe fikiria, unaanza kulipa kabla wateja wajaje. Mathalan ulipe dola 60,000 utazitoa. Unaweza kwenda kwa mtu ewa ni azime watakuja, alafu wakija kujiandikisha watu wawili. Unasikia matatizo ya hiyo kazi. Mungu awarahisishie wale wasimamizi wa hizo kazi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, wakajaa fi fadliha walhath alaiha, ilikuja katika ubora wake na Msisitizo kuhimiza kwa hizo swala, ikuja hadithi nyingi mno, hadithi nyingi za kuja kuhimiza nini? Swala. Hadithi zimekuja kuhimiza swala. Kaulu sallallahu alaihi wasallam, as-salawatu al-khamsu wal-jum'atu ila al-jum'ati wa ramadana ila ramadana mukaffiratun lima bainahunna mashtanabat al-kaba'ir. Jamani, swala kwa swala, swala tano, salawatu al-khams, swala tano, na Ijumaa kwa Ijumaa, na Ramadhani kwa Ramadhani, ni msasa unapigwa kufuta madhambi. Sasa mtu unakaa usali, tutatuletea matatizo. Ndio maana tunakosa pesa mwenyeji. Hauswali unataka nini? Na labda hauswali na unataka chakula kwa baba yako. Mambo gani hayo unatufanyia? Swala lazima, wala si khiari. Swala tano lazima, wala si khiari. Na Ijumaa kwa Ijumaa. Yaani ukiswali Ijumaa na ukiswali nyingine, maadamu utakuwa umeswali zile swala tano, sawa, na Ijumaa kwa nyingine ni kufutiwa madhambi. Na Ramadhani kwa Ramadhani ni msasa unapigwa, lakini wa madhambi madogo madogo, sio makubwa makubwa. Kuna watu wana madhambi vikubwa vikubwa, mallahu biha alim, Mungu ndo anavijua madhambi makubwa. Kuna mtu alishagaua watu hapo, kuna mtu ni mshirikina, kuna mtu ni mzinifu, kuna mtu ni kadha, kem kem sifa. Kwa nini tunafanya hivi? Kaulu sallallahu alaihi wasallam, araaitum law anna nahran bibabi ahadikum, Mtume anasema mnaonaje kama mto ungelikuwa katika mlango wa mmoja wenu, yakhtasilu minhu kulla yawmin khamsi marati, anaoga kila siku mara tano, hal yabqa min daranihi shay, je, atabaki na uchafu katika kiwiliwili chake? Mara tano atabaki na uchafu? Hal yabqa min daranihi shay? Qalu la yabqa min daranihi shay'un, hapatobaki kitu chochote. Qala fadhalika mithlu salawati alkhams, hivyo ni kama swala tano. Yamhu Allahu bihinna alkhataya, Mwenyezi Mungu anafuta makosa. Wadaran alwasakh, daran maana yake nini? Wasakh ni nini? Ni uchafu. Ina maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafuta makosa yetu kupitia hizi swala. Tunafutiwa makosa kupitia hizi swala. Kwa hiyo tuswali jamani. Tunataka nini? Hakuna kitu ambacho kinaweza kikapunguza hasira ya Mungu kwa swala. Swala. Ndio maana katika swala kuna nafasi kubwa ya kuombea dua kama sujud. Mtume ndio alikuomba, Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Mwenyezi Mungu mwenye utaratibu wa kufanya nini? Wa kubadili nafsi za binadamu, thibitisha nafsi yangu katika dini yako. Haya anayasema iko katika swala Rasulul Umma bi abi anta wa ummi ya Rasulullah. Waislamu, mara tano unaoga. Malengo ya mara tano ni nini? Zile swala. Swala ziko ngapi? Tano. Alfajiri, dhuhuri, la asiri na laisha, na magharibi na laisha. Swala tano. Usiku na mchana. Kuna swala za usiku mnazijua, magharibi na laisha na nini na alfajiri. Na kuna swala za mchana. Na haya ndiyo misdaqa liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, maneno ya Mtume wakati alisema usiku na mchana. Akasema fadhalika, na hii ni tashbih, ni kufananisha. Mtume anafananisha ule mto na swala. Tashbih, mtu anaweza akafananisha kitu. Nikisema fulani kal asad, yani fulani kama simba, wakati anautubu anakuwa mkali kweli kweli. Tashbih. Kuna wakati mtu unafananisha kitu, sawa, ili kufikia lengo, ili watu wapate kufahamu, sawa. Fulani ana mkono mrefu, maana yake ni sakhiyan. Kwa Kiswahili msirudishe kwa Kiswahili, mtasema ni mdokozi, yani ni mkarimu, sawa, ni mkarimu. Fulani ni fulani kama mbwa, ni tusi au sio tusi? La, sio tusi, kwa sababu mbwa anakuwaga ni wafiyu, anakuwaga ni mtekelezaji wa ahadi sana. Mbwa kwa bosi wake hawezi akaa hapa, anakuwa anafananisha ahadi Zake na mbwa. Sawa? Ahadi zake na mbwa. Unasikia vizuri? Na kuna wakati inakuwa ni tusi. Kuna wakati inakuwa ni tusi inatokana na neno na sentence ambayo itakuja ya muallif. Ka an ra'aytuka fil manami taluku azman fa in sadaqa al manamu fa anta kalbu. Unasikia? Anasema nilikuona kwenye ndoto zangu taluku azman, uko unakula mifupa. Kama ndoto zangu ni kweli, fa anta kalbu, wewe ni mbwa. Hapa anakuwa anatukana. Anakuwa ametukana. Na kufananisha ni jambo liko katika lugha ya Kiarabu na hata Qur'ani ilipiga mifano kama hiyo. Daraba Allahu mathala qaryatin kanat aminatan mutma'innatan yatiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'amillah fa'adhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawf bima kanu yasnaun. Mungu anapigia kijiji ambacho kilikuwa na neema, riziki zinatoka pembezoni, pembe nne zote zinakuja. Hicho kijiji kikakufuru neema za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akasema nikakionjesha vazi la njaa, vazi la njaa. Kwa hiyo hapa utatizama utaona mwenyewe kuwa kuna kufananisha. Kufananisha. Umar ibn Khattab alimuona mtu anavaa suruali ndefu akamwambia atahit, uko katika hali yako ya kike? Akamwambia vipi tena? Akamwambia yeye mwanamke ndo anavaaga virefu. Nasikia kufananisha hapa jinsi vinakuja. Kwa hiyo tashbihi ipo katika dini. Alam tara anna Allaha qad ataka suratan yara kulla mulkin dunaha yatadhabdhabu kaannaka shamsun wal muluku kawakibu idha talat lam yabdu minhunna kawkabu. Hii ni tashbihi, anamfananisha na jua. Eti wafalme wote ni kama nyota, lakini huyu mfalme wake ni kama jua, kwa sababu jua likichomoza nyota zinafanya zinakimbia. Ndio anamfananisha. Kwa hiyo tashbihi ipo, kufananisha kupo. Kwa hiyo tizameni hadithi inasema fadhalika mithlu salawati alkhams, ni hivyo ndivyo kama swala tano. Yamhu Allah bihinna alkhataya, Mwenyezi Mungu anafuta kupitia hizo swala tano, hizo swala tano za faradhi alkhataya. Na hii hadithi ni alfaisali, ni hadithi imekuja kuhukumu moja kwa moja kwa swala ambazo zimefaradhishwa kwa binadamu ni ngapi? Ikhtalafa alulama fi adadi salawat, wanachuoni fuqaha wametofautiana kuhusu idadi ya swala ni tano au ni sita. Dhaba Imam Abu Hanifa bi anna adada salawat sita. Imam Abu Hanifa amesema kuwa idadi ya sala ni ngapi? Sita. Ndio idadi ya swala. Sawa? Kisha wanachuoni jamahiru alfuqaha waliobaki jumhur wakasema ni tano, dalili ni hadithi. Fadhalika mithlu salawati alkhams, ni kama swala tano. Na Imam Abu Hanifa akamwambia, mnasemaje kuhusu hadithi alwitru haqqu, witru ni lazima. Yeye anaona kama witri ni faradhi. Anamwambia nani alikwambia kama ni faradhi? Kuna tofauti ya faradhi na haki na wajibu. Umeshasikia? Maskini ana haki kwa tajiri. Maskini ana haki kwa tajiri. Haki ya zaka ni haki, lakini sio lazima nikupe wewe tu. Unasikia vizuri? Sio lazima nikupe wewe. Kwa hiyo haki zipo, na ndio maana kuna chuki na kutokufahamiana kuzuri duniani baina ya matajiri na maskini. Maskini wakikaa wanatazama na usia na muhusia mwanae, mwanangu, na kuhakikishia kuwa tajiri ataingia peponi mpaka ngamia apite katika tundu la sindano. Mafunzo ya maskini. Na tajiri anasema si tutaingia peponi kabla ya maskini kwa miaka 50,000, na ndio kweli, lakini kwa sharti wao walinyooka. Unasikia vizuri? Wao walinyoka. Ushahidi uko wapi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijiwa na maskini akamwambia dhaba ahlu duthur bil ujur, maskini na matajiri wamechukua ujira wote, wanaswali tunaswali, wao wanatoa sadaka, si hatuna. Sasa unafanyaje mtu? Legalize mambo yaweke sawa. Akamwambia fanyeni tasbih, hizi tasbih, subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33 na la ilaha illa Allah ieneze 100. Wakafanya na matajiri wakafanya subhanallah, iwako wanatufanya wanafanya tena. Wakaenda kwa Mtume akamwambia dhalika fadlullah yutihi man yasha, hizo ni fadhila za Mungu anampa mtakaye, Mungu anamuinua mtakaye. Kwa hiyo tajiri akikuwa yeye anafikiria gisi atapata hisa Akiona idadi ya wasiojiweza yeye anafikiria jinsi atatengeneza pesa. Sawa? Lakini maskini akiona matajiri anafika na buni wala nyama za watu. Mafunzo ambayo yote ni mafunzo si sahihi. Kwa sababu wote wangelikuwa wanaungana wangeweza kutengeneza kitu kizuri. Lakini ukweli wa mambo, hakuna tajiri huwaga anapiga kipao na kumzika maiti. Maskini ndo kazi yao. Ndio maana hutamkuta tajiri ameshuka kule chini kwenda kutengeneza mwanadamu. Sijui kama mlishaga muona nyie au la. Ha? Mlishaga muona? Kwa hiyo hii ni dalili ya kuwa maskini ndio wanakuwa wengi katika kuzika. Maskini ndio wanakuwa wengi katika kuzika. Kwa hiyo lazima tuishi wote. Sisi wadogo wadogo tutafute wakubwa wakubwa tuwakumbushe, jamani, mkumbuke na haki zetu, hata kama mmekaa kimya. Hata kama mmekaa kimya. Kwa ndugu zangu Waislamu, swala ambazo zimefaradhishwa ni ngapi ya akhi? Tano. Dalili hadithi ya kuwa jamani, hii ni kama mfano wa hizi swala tano, wakati amefananisha swala tano na mtu ambao unapita mbele yako ukawa unauoga mara tano. Hapa amefananisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tatu, ujubuha, ulazima wa hizo swala, ulazima ai wa fardiyatiha ma'lumatun bilkitabi was sunna, wajibu wake na faradhi zake, yani ufaradhi wake uliofaradhishwa vinatambulika kwenye kitabu na sunna. Siku zote Islam, mkifanyaga kitu ukaulizwa au dalili ukaikosa, kiache hicho kitu, kiache hicho, sio sahihi. Waislamu ahlu sunna wal jamaa, siku na kadha, umefanya kitu, leta dalili, leta dalili, ndio kawaida, ndio Uislamu, leta dalili. Kwa ndugu zangu, Mwenyezi Mungu amesema waqimu swala, simamisheni swala. Wa fi ayatin kathira min kitabillah, na aya nyingi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akasema qul ya ibadi alladhina amanu yuqimu swala, waambie waja wangu walioamini wasimamishe swala. Sio tu kuamini unakaa, wakikuuliza mbona wewe usali atakuwa hauna, lazima tuende msikitini kisha ndio useme hayo maneno. Lazima tuende msikitini kisha ndio useme hayo. Na nguvu za wazazi zimepungua kulazimisha watoto. Zamani mzazi hauli chakula chake mpaka uende msikitini, ndio wazazi wa zamani. Leo mtu hata anamuogopa mtoto wake, mmemnyima chakula, mama yake anakaa, kama ukitizama vizuri utalala vibaya na vurugu kubwa. Kwani huyu ndio umemwona ndoa kwa nini? Ataelewa taratibu taratibu. Na ile hadi kuna ulazima akishafikia miaka 10 apigwe kwa sababu ya swala. Qul ya ibadi alladhina amanu, waambie waja wangu walioniamini, waja walioamini, yuqimu swala, wasimamishe swala. Waislamu, nataka niwaulize hivi, katika aya kuna nafasi Mungu alishaka sema msali au alishaka sema simamisheni swala? Ha? Kwa nini? Kwa nini hajawahi kusema mswali? Na aya ambazo zilikuja kwa maana ya swala zilikuja kwa maana ya dua hapo, lakini za kusimamisha swala zikaja kwa maana ya swala. Mnasikia zote, mnasikia simamisheni, waqimi salata li dhikri, simamishe swala kwa sababu wakati unanikumbuka kwa sababu yangu. Waqimu swala, simamisheni swala. Mnajua kwa nini swala ilikutwa kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Swala ilikutwa kana swali. Kwa hiyo wewe uje kuswali, unakuja kuisimamisha baada ya taatilia, baada ya kuwa kuna watu walikataa kuswali, wewe ni kuja kuisimamisha. Kwa ndugu zangu Waislamu, hiyo ni swala, hiyo ni swala. Wa mina sunna hadithu al-miraj, hadithu al-miraj wa fi. Na katika sunna, tukisema sunna ni hadithi, hadithi ya miraji. Maana ya miraji maana yake ni kupanda. Maana ya miraji kupanda. Maana ya Isra kutembea usiku, kwa sababu alitembeaga usiku mmoja, anatoka Maka anakwenda Palestina, akasalisha pale watu, kisha akatoka hapo akapanda mbinguni. Kwa hiyo Isra maana yake ni, na miraji maana yake ni Kupanda mbinguni. Wa fi sahihaini, katika sahihi mbili, Sahih Bukhari na Sahih Muslim, qala, alisema qauluhu sallallahu alaihi wasallam liman sa'alahu an shara'i al-islam, atakaye uliza kuhusu sheria ya Kiislamu, atakayeuliza kuhusu sheria za Kiislamu anasema je? Khamsu salawatin fil yawmi wal laila, swala tano usiku na mchana ndio alimpa. Swala ngapi? Tano. Swala tano. Kwa maana hiyo mtu akikubali kuswali swala tano hauawi, lakini ukikataa unauawa. Unauawa. Akasema qala sa'il, mwenye kuuliza alisema hal alayya ghayruhunna, je kuna zingine? Qala la illa an tatawwa, hapana, hakuna swala nyingine inazidi hizo tano, labda za sunna, labda za sunna. Zamani palikuwa panakuja watu wakavu wakavu. Nakumbuka kisa cha Thalaba ibn Damdam al-Ghifari ambaye alipokeaga hadithi moja tu, ni sahaba yeye alipokeaga hiyo hiyo moja. Alikuja kwa Mtume, alipofika kitu ambacho alikifanya akauliza nani Muhammad? Akamwambia aliyechegama kwenye ukuta ndo Muhammad, tena mweupe sana. Alipokwenda akamwambia mimi nataka nikuulize masala usikasirike. Akamwambia uliza. Akaanza kuuliza, hivi Mungu ndiye alikutuma kuwa mtume? Akamwambia ndio. Akamwambia sawa, hivi Mungu ndiye alikutuma utuswalishe swala tano usiku na mchana? Akamwambia ndio. Akamwambia Mungu ndiye alikutuma uje utuamrishe tu tunasoma mwezi wa Ramadhani? Akamwambia ndio. Hivi Mungu ndiye alikutuma uje tu tunatoa zaka? Ndio. Hivi Mungu ndiye alikutuma tu tunakwenda hija? Akamwambia ndio. Akamwambia mimi naenda, sitazidisha wala kupunguza wewe imeniambia. Taswali swala tano, sitozidisha wala kupunguza. Akaenda. Kwa maana hiyo swala tano ndio obligatory, ndio faradhi. Swala tano ndio nini? Ndio faradhi. Watajibu salatu ala almuslimi albalighi alaqil, swala ni lazima, ni wajibu kwa Muislamu balighi na mwenye kuwa na akili. Fala tajibu ala alkafir, swala sio lazima kwa kafiri. Lakini wanakujaga kuna wakati mnawakuta wanaswali, hamwaona Rais wa South Africa huko mwaka aliswali swala ya Eid na Waislamu, na hapo ndipo palikuwa viroja, nadhani mlimuonaona kwenye hamkumuona hata nini mitambo yupo anaswali, anawatizama, anatizama na nyuma, tuko sawa. Sasa ilifika wakati wa kurukuu, unajua kama wakati wa kusujudi ilikuwa shida kubwa, ilikuwa shida kubwa. Kwa hiyo swala ni lazima kwa Muislamu baligh na awe na akili. Mwenda wazimu sio lazima aswali, sio lazima aswali. Akija sawa, mnajua kama msikiti yetu alhamdulillah tuna hiyo neema ya kupata wenda wazimu. Barabara ya 13 na msikiti. Mnakumbuka kuna baadhi ambao walipita pita juzi juzi, nilikuwa natoa darasa nikamwona tena, wewe ulisema kama hautakuja, nikafurahi kweli kweli. Fala tajibu ala alkafiri, swala sio lazima kwa kafiri, wala saghiri, wala mtoto mdogo akiswali sawa. Almajnun wala almajnun, wala mwendawazimu. Liqauli sallallahu alaihi wasallam, rufi alqalamu an thalath, kalamu imeinuliwa kwa watu watatu, haiandiki kwa watu watatu. Ani naim hatta yastayqidha, mwenye kulala mpaka aamke. Wa anil majnun hatta yafiqa, na mwendawazimu mpaka apate fahamu. Wa aniswaghiri hatta yablugha, na mdogo mpaka siku atakuwa baligh. Walakin yu'maru biha al-aulad litamami 7 sinin, lakini wanaamrishwa watoto. Al-aulad ni neno linatumika kwa watoto wa kike na wa kiume. Wanaamrishwa watoto wakiwa wamefikisha miaka 7. Waidrabuna ala tarkiha liashri, na wanapigwa wakiacha kwa miaka 10, wao wanapigwa. Faman jaada au taraka faqad kafar, atakayeipinga au akaiacha amekufuru. Wartadda an dini alislam, na ameritadi kwa dini ya Kiislamu, kauli sallallahu alaihi wasallam, na ameritadi. Mnasikia kama ameritadi mtu kama haswali ameritadi. Alahdu alladhi bainana wa bainahum, jamani, ahadi ambayo iko baina yetu na wasiokuwa Waislamu ni swala. Ndo katiba, ndo kontra. Tofauti ya sisi na makafiri ni swala.
Faman tarakaha, atakayeacha sala faqad kafar, amekufuru. Atakayeacha sala. Yuadhina almuadhin inshallah. Aina almuadhin? Ndugu zangu Waislamu, tukiwa tunakwenda kwenye minia pili ya darasa letu la leo, ili tuthibitishe na tuswali. Swala ilifaradhishwa mwaka ngapi? Ilifaradhishiwa wapi? Ilifaradhishiwa wapi? Mbinguni. Sawa? Tayeb. Swala ni sheria mpya kwa Mtume Muhammad au ilikutwa? Swala ilikutwa. Sawa? Swala za faradhi ni ngapi? Aliyosemaga swala ni sita za faradhi ni nani? Imamu Abu Hanifa. Tuko sawa? Swala ilifaradhishwa kwenye utume, kwenye kutumwa au kwenye kuhama? Kwenye kutumwa, katika kalenda ya kutumwa, bidha, kalenda ya kutumwa. Kwa hiyo swala ilifaradhishwa ngapi mwanzo? Ilifaradhishwa ngapi mwanzo?
50.
Kisha ikabaki tano na zinalipwa ngapi? 50.
50.
Kwa hiyo hizo ndizo swala ambazo zimefaradhishwa. Mtu hawezi kuwa Muislamu na ilhali haswali. Mtume amesema lahdu alladhi bainana wa bainahum as-sala, ahadi ambayo iko baina yetu na wao au tofauti kubwa. Katiba ni nini? Ni swala tu, ni swala. Ina maana inawezekana tukaishi na watu wasiokuwa Waislamu kwa hivi hivi tu. Burundi ukimgusi mtu akwambia kila mtu ana vyake, lakini unakaa kwangu, unakaa kwangu, madamu nakaa kwangu utapata vyangu, utafata sheria ya Mwenyezi Mungu jinsi inavyozungumza. Tumeelewana jamaa? Hiyo ndio swala. Mwenyezi Mungu amesema mkitubia, wakitubia kisha wakatoa swala, wakasimamisha swala na wakatoa zaka, ndo ndugu zenu katika dini, ndo ndugu zenu katika dini. Kwa hiyo ndugu zangu, hiyo ni swala. Saluni, ulizeni kama kuna maswali inshallah. Naam. Sali.
Tumesikia ambapo wanasema swala inamaliziwa na takbiratul ihram na inamaliza kwa salamu. Sasa swali langu ni hili, mimi sikusikia vizuri, kwa sababu kuna wenzetu mfano ibadi wao wanamaliza swala kwa salamu hii moja, alafu wanaimaliza.
Naam.
Sasa je,
Sunna ni kumaliza swala kwa salamu mbili. Na ndio maana mnajitahidi mnakwepa misibadi ya nini? Unajua wavivu wavivu wote wanakimbiliaga misikiti eti usafi. Mnakwenda mnaleta mambo ya ajabu, ndio hivyo. Lakini kidogo hivyo wameshaanza kuelewa. Waislamu wameanza kuelewa hakuna ukaribu wa sisi na wao, hakuna hata fasi moja. Labda watu waende kutafuta usawa wa mboga kule, na haya ni makosa. Wanaendaga watu wanahutubu, wanaswali, yani vitu vya ajabu Burundi. Watu ambao wanakiri kuwa Qur'ani iliumbwa. Si maajabu. Qur'ani iliumbwa na maneno ya Mungu kweli kabisa. Naam.
Sheikh, jibu na swali. Sasa ikiwa ni msikiti ambao sasa muda wa swala umefika, wao wameadhini, sasa ambao uliopo wewe ni kwamba msikiti uliopo ni huo wa ibada. Je, kudiriki jamaa nao kosa na
Kwa Burundi hakuna hiyo fasi. Kwa Burundi hakuna hiyo fasi.
kwa kama vile pia vidilaji vilipo vidilaji kwa shida. Msikiti wa ibada mbali sana.
Utakwenda Kiwenga au uje Markazi au uje
Na huko maeneo yale ya mbali sasa nafanyia kazi
unasalishwa na mtu mwenye hamchangii itikadi, havitaenda. Umesha haviendi. Sasa unajua shida sio kuswali, shida itapanda au haipandi, ndio swali. Yaani ukianza kuwachakachua itikadi zao ni tofauti kabisa na wewe itikadi yako. Haviendi. Sasa unajichokeshia.
je, bora usiende msikitini sasa.
Na
Bora kumbe usiende usali msikitini.
swali katika hali yako, lakini la yajuz. Na alhamdulillah hivi mashehe wetu wote walishaliona hilo, hatuna tena tatizo. Hatuna tena tatizo. Naam, wallahu ta'ala alam.
Maswali matatu nataka kuuliza. Maswali mawili kama vile majibu sina, utanisaidia kwa sababu sijasoma fasi. Ama swali la mwisho pia labda utanizidi kuniweka sawa. Maswali mawili tumesoma katika sheria ya Mtume wetu Muhammad sallallahu kwamba haijuzu mwanaume au yoyote katika binadamu kubadili maumbile yake. Sasa hivi kuna mifumo ya watu kubadili maumbile kwa kujiweka sawa kisporo, yani anabadili maumbile kimazoezi. Ili hukumu yake ni aje? Yaani kuna maumbile ya kuongeza mkono, kuna sporo ya kuongeza mkono, kuna sporo za kuongeza makalio, yaani vitu kama hivyo, yaani mtu anabadili maumbile.
Kuna vitu wanatoaga nje wanakuja kubadilisha. Iko ya kuongeza makalio.
Hivi sporo zipo za kubadilisha.
Sport. La juza hizo. Ama hizi za vyuma na nini, sidhani kuwa ni haramu, sidhani kuwa ni makosa. Lakini shida ni pale wanakuaga na wao wana akili zao. Wana akili zao, unavijua hivyo? Sio vyema, sio kitu kizuri. Baki na maumbile yako hayo hayo. Naam.
Alafu kuna kitu ambacho tuna mavazi ambayo watu wanavaa kama mapambo, wake zao wanavaa kwa waume zao. Sasa kuna vingine vitu vimekuja kama mapambo, makalio ya kutengenezwa. Sasa mke akiyavaa huyo, vipi hukumu yake na
La juzu. Hii ni gharar. Ni kwanza vinawezekanaje? Vinawezekanaje sasa?
Wanavivaa ni vitu kama mapambo ya vishifo hivi,
Kisha anavaa ili iweje?
anakivaa ili tu aonekane tu kama yuko sawa.
Sasa aslan kuonekana mwanamke ni haramu. Sasa hivi
Kwa mume wake sasa kaifanyia mume wake nyumbani hapo.
wallahi mnani mwenda wazimu kweli. Yaani wanakudanganya hivyo hivyo. Hata vua, akivua huyo mume sasa muona kama hamna chochote. Hatari, dunia penye tunaelekea inaelekea pabaya kweli kweli. Naam.
Kuna hadithi inasema kwamba mtu ambaye ameacha sala amekufuru. Vile vile mtu ambaye anasali alafu anakaa muda mrefu miezi, alafu anarudi tena anasali.
Wallahi arju an yatuba Allahu alayhi. Kama akitubia Mwenyezi Mungu atamsamehe. Lakini akibaki hivyo hivyo ataendaga motoni. Mwenyezi Mungu anasema fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawati fasawfa yalqawna ghayya. Walikuja watu wakawa wanapuuzia swala na wanaziacha, wengine wanaziswali kwa wakati wake, watakutana na moto wa jahannam. Mungu atukinge na moto.
Naam.
Naishi na mtu ambaye haswali, familia naye mtenge ama kuna siku kila siku.
Lazima tutenge. Shida penye iko hapa kwetu pana mujamala, kupakana pakana mafuta. Mtu kama aswali mnakutana. Mtu kama aswali. Kuna mtu alikufa aswali kabisa, tena ni shehe. Tulitofautiana hiyo siku, hakuna hapa. Alhamdulillah tulikuwa tuko kazini, hakuna mtu atatoka. Walitukia kana jifanya fanya kana misimamo, si basi. Lakini mtu kama asali hakuna popote tunakutana sisi na yeye. Tutamnasi mmekataa pembeni. Mtoto utapigwa mpaka usali. Dini inaruhusu kumpiga mtoto kama aswali, lakini akiwa ameineza miaka mingapi? 10. Na
Naam, Sheikh, swali lile la tatu ni kwamba sisi tunaishi na makafiri na tunajua kwamba kuishi nao Mtume aliishi nao, si ndio? Lakini na pako wengine ambao tunaweza kusema hata ni wabaya zaidi ya makafiri, lakini tunaambiwa tujitenge nao, watu wa bid'a. Kwa nini hatufunzwi kuwalingania baada ya kujua, yani kusoma?
kwa nani alikwambia kama utamtenga mtu wa bid'a kabla hujamlingania?
Naam.
Nani alisema kumtenga mtu wa bid'a kabla hujawalingania?
Na kitu
Hakuna, ni kuwa nasihi. Tunanasihiana, alhamdulillah. Kuna etape inafikia tunakuwa wakali sisi wote. So mtu Burundi wanawekaga mtu tena mtu wa bid'a sio umoja. Kuna mtu ukisema mtu wa bid'a wanafika wanafikiria mtu fulani. La, na manyumba mengi yako na bid'a. Manyumba mengi kemke masevalante manini, vitu vya ajabu ajabu, kitchen dawa, kitchen vegi, kitchen kinaitwa kitchen party, hivyo vyote vitu kula nini? Unaona? Vya ubinamu, vya kuandika barua, sijui nini. Tu ya ajabu ajabu. Tuna matatizo kweli kweli. Kutoana eda.
Wanakuwaga wanatoana hiyo watu tunaenda kumtoa. Nani aliwapa hiyo ruhusa? Mtakufa vibaya. Mwe mimi sijui watu wanaelewa nini. Mko mnaleta vitu vya ajabu ajabu katika dini ya Mwenyezi Mungu. Mwanamke siku zake zimefika atoke, lakini wanaenda wanampelekea vitu, sijui michango, kupika maharage, mnampikisha vyakula, maskini hana kitu, anaisha. Nani?
Naam Sheikh, sasa kipindi bado labda wamegarariza na wewe ukiachana nao kibinafsi na unazidi kuwapa nasaha, unaona labda lazima uendelee, na ukiachana nao kuna vile vitasimama kimaisha juu Waislamu wajawa na umoja wa kusaidizana katika kutatua matatizo yao kipamoja.
Na kuuliza nani yarzukuka, anayekuruzuku nani?
Hiyo ni Allah.
So nataka hivi, wewe unaona kuna siku watakubalianaga Waislamu tumuache tumtenge mtu fulani.
Kwa nini tufanye sababu
Juzi juzi tu hapa mashekh kuna bana, huyu ni mtu tumeikaa tuko tunamuelewesha na wandu, yani watu wakubwa wote la hao sasa tunamwacha. Huyu ni mtu mbaya, unaona naye mpaka akatoka, mimi sijaona ubaya wako.
kuna watu ni ndugu zao wanaishi nao hizo tabia za ndani wanawanasi, lakini vinashindikana kuacha. Sasa wakijitenga maisha yanaharibika,
Sasa akiwa ndugu yako kama ni mtu wa bid'a, umeshamnini, umeshamnasihi.
na sio kafiri, labda ni vita kama ndogo ndogo zake, na tunaambiwa hadithi gani, achana naye hivi aendelee hivyo hivyo, maisha yote yataisha.
Kwa hiyo bid'a ndogo ndogo, mtu unamnasihi akikataa na kuwa nini. Kuna mtu unamnasihi, kesho anaenda na anasema, unasikia, weka pembeni. Kwani kuna ulazima wa sisi kunini? Hapana. Kuna neno ambalo mnaisikia alwala walbara, kupendana kwa sababu ya Mungu na kutengana kwa sababu ya Mungu. Sasa ndio akiwa ndugu yako ndio jinsi amepinda huyu, ha?
Kwa makafiri washirikina madhambi
Sasa shida wewe gisi unavipeleka kafiri, kafiri ana haki zake kama kafiri, mshirikina haki zake kama mshirikina, murtad ana haki zake kama murtad. Vyote vina haki katika dini, vimepinda. Kwa hiyo wote wana haki zao. Kuna mtu ni Muislamu na bado ni mubtadi, sawa, huyo ana haki yake, anaonywa onyo. Kwa hiyo mpaka siku tunamtenga. Kuna mtu ni mshirikina, huyo ana hukumu yake. Kuna mtu aliritadi kisha akatoka kwenye dini, na huyo ana hukumu yake ya kufa. Unasikia? Sasa wewe ukitaka kuchukua uingize akili yako hukumu hizi ndio kubwa, kwa nini tuwafati wale? Aliyohukumu hivyo sio mimi wala wewe, ni nani?
ya Allah.
Allah pekee.
Lakini kuna hukumu za kijamaa. Kwa mfano zama za Rasulullah kuna masahabu alitengwa kutokwenda jihadi siku kadhaa. Sasa ikiwa vile tutasema hao watu ni wa kutengwa, alafu mimi nimejitenga nao, lakini mpaka wengine Waislamu wanazungumza nao, sababu sio Uislamu wa jamaa ya hapo tutakuwa tumetengeneza.
Na kuuliza kitu kimoja, Mungu atakuulizaga nafsi za watu au atakuulizaga nafsi yako?
Taniuliza yangu kisha na wengine,
Basi hilo hilo. Huwezi wa in tutiu akthara man fil ardi yudilluka. Ni aya hiyo au la? Ni aya. Ukitii wingi wale ambao wako ardhini watakupoteza. Watakupoteza. Sawa?
lakini
Watu ni wengi ambao wamepinda.
anfusakum wa ahlikum.
Ahlikum maana yake
Unaweza kuwa ni kiongozi na wakati
maana kwa Kiswahili ahlikum.
familia sisi tunajua labda na wewe ukiwa kiongozi watu wako sio familia yako.
Sasa neno ahli halitumiki kwa raia wako, halitumiki, ni familia yako.
Haitumiki. Yenye inatumika ni
Linatumika akharina anfusa na
al-Imamu Rai, ile hadithi al-Imamu
neno ambalo umelisema sisi tutaulizwa kwa watu wetu ambao tumewasimamia. Unasikia vizuri? Madha mufti ataulizwa kwa Waislamu wote wa Burundi. Umeshasikia? Lakini mimi sintaulizwa kwa Waislamu wote wa Burundi. Lakini mimi nitauliza ulienda kusomesha. So Waislamu nilienda kusomesha, niwakute nisiwakute, mimi sijali. Mmoja wawili mimi sijali. Unasikia? Yataulizwa kulingana na mufti uliwatekelezea haki zao kama jinsi dini inasema. Umeshasikia? Jaule ilikuwa na sali. Tutasalia wapi jaule? Tunataka swali laisha. Itakuwaje? Paka malize.
Sasa tafanyaje? Subirini kwanza, ni lazima tufikirie jinsi tutatue hili tatizo. Hii ishakuwa alikuwa na 30 na iko na swali. Hapa ni dakika 10 au 15.
Asali zote nataka maswali.
Na kumtoa hapo, hiyo ni vita ya tatu ya ulimwengu. Haya, hata tusubiri subiri, asali tu haraka haraka jaule ili atupe mimbar tuswali. Naam. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salam.
Sheikh, mimi niko na swali.
Naam.
Ikiwa kama mvulana atapata chance ya kuoa, alimuoa binti, ule muda kusema aelekee naye nyumbani, labda akamchukua mke wake akamfikisha nyumbani, na kwa bahati mbaya mume akawa amefariki.
Naam. Ndio. Ndio.
Je, ule mwanamama anastahili kukaa eda au anaruhusiwa?
Ndio atakaa eda. Dalili iko wapi? Nilishakaitoa hiyo dalili na nikaonesha inakusanya wapi. Eda ya mwenye, acha nikuanzie mbali ili tuelewane. Muda unaturuhusu kwa sababu hapa leo patachimbika. Msisemi kuwa mimi ndo nimerepeza jamani. Sio hivyo. Tusubiri tupewe mimbar tuswali. Eda ziko mbili, aina za eda ni mbili. Kuna eda ya mtu aliyopewa talaka. Ukimpa mwanamke talaka kabla hujamuingilia hakuna eda. Tuko sawa? Hiyo iweke pembeni. Kuna eda ya mtu aliyofiliwa na mume. Hii ina malengo mawili: kudhihirisha huzuni, sawa, na kutizama tumboni kama kuna kitu. Sawa? Wakati Mwenyezi Mungu alikataa wale waliopewa talaka kabla hawajaingiliwa wasikai eda, watu walijua kama ni na ile imo. Mungu akafika anashusha aya akasema, walladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Wale wote, sikiliza, alladhina ismu usul, ismu almawsul, sawa, wale wote, kwa sababu ni katika alfadhul umum, wote waliofiliwa na waume wakae eda miezi 4 na siku ngapi? Ulisikia alichagua wote, aliwataja. Wallahu ta'ala alam. Naam. Ayo.
Barakallahu laka fi ilmika wa Je, nilikuwa na swali langu hapo kidogo.
Naam.
Ipi hukumu ya kafiri harbi na kafiri dhimmi? Ima ule mubetadhi harbi na dhimmi, ule mubetadhi ambaye anapiga vita sunna, maana wazi wazi, na yule kafiri ambaye anapiga vita Uislamu kwa usemi, ama ule mubetadhi ambaye yuko kimya tu,
Kafiri anayepiga vita Muislamu, anapiga vita Uislamu, ana hukumu yake katika dini. Anauawa. La yanhaakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum lam yuqatilukum fid dini an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Si makosa wale ambao hawapigi vita mwatendee wema na kuwafanyia uadilifu. Hakuna shida. Kila anayepiga vita anauawa katika dini. Alhamdulillah, mathalan nchi yetu wako hawaji kutuvamia, hawajaki msikitini, lakini kuna nchi zingine mkini unasikia huko wanatuvamia. Sasa sisi tufanyeje? Unasikia? Kwa hiyo huyo ni mwingine. Ama mtu wa bid'a mwenye kupiga sunna, huyo tunamshambulia popote. Kila mtu ni wajibu wa kila mtu kumshambulia popote alipo na kumkemea ili jambo.
kwa wale wenye kukaa kimya.
Wale ambao wenye kukaa kimya, si ndio tunaona si mpaka leo, kwani tuko tunafanya kila darsa hauwezi ukakosa kuingiza itikadi. Hakuna darsa linakuwaga kafukafu. Itikadi lazima iwe.
Eshe na tablighi tunachangia itikadi.
La la la. Tablighi wanakosea, wana bid'a.
Itikadi yao mbovu ipi Sheikh?
Kwenye itikadi tuko sawa,
Subiri kidogo. Ha?
kwenye akida huko sawa.
Hapana.
Katika baadhi ya mambo
Hapana.
Na kipi kikubwa ambacho kitawafanya sisi na watu sisi tukikwenda? Maana tunaona wao katika mfumo wao wa kulingania kwenye makosa yao ni kwenye mfumo wao, ni kwenye kulingania au kwenye itikadi.
Kuna vitu tandariju vinatokea kwenye kulingania na kuna vitu vinatokea kwenye itikadi. Umeshasikia kuna kitabu kinaitwa Tahadharini na Jamaa Tablighi al-Ahbab. Kiko kinazungumza. Kuna makosa Mwenyezi Mungu awajalie waisahihishe. Umeshasikia? Acha nitoe mfano.
Tablighi elimu sio namba moja kwao, hapana, lakini kufikisha ni ahamu, ni vyema zaidi. Na sheria inasema kabla ya kufikisha lazima we usome. Usome. Hapa kwetu kuna tabia ambayo kila mtu anataka afikishe na hajasoma. Umeshasikia? Kila mtu anataka afikishe na hajasoma, na hili ni kosa. Sawa kwa tablighi au katika ahli sunna wal jamaa, lazima kila ambaye atakayefikisha asome. Unasikia vizuri? Lazima asome. Na hivi nadhani kuna vipengele vya serikali imeweka. Ukiwa unaongoza msikiti lazima uoneshe cheti, sawa cha dini au cha dunia. Hapo kazi ipo. Hapo ndo mtaona wako wanapiga kelele, unapiga kelele. Kama uko msomi shida iko hapo. Hamjavisikia matangazo? Kila atakayeongoza ongoza, leta cheti. So lazima kiwe cha serikali, cha dini. Cha dini. Sasa dini yetu inasema katika sharti za kulingania, katika naam, hii ni bid'a. Hii ni bid'a. Lakini sasa tunajikinga na matatizo.
Sheikh anafanyia kusudi. Anafanyia kusudi.
Je, inajuzu kusalia nyuma huku? Inajuzu. Acha tumuache, tutasalia nyuma ya meza inshallah. Anamaliza. Mmenisikia vizuri? Leo ndio leo. Kwa hiyo kote kote kuna makosa. Mtu yeyote ambaye atalingania kabla hajasoma la yajuzu. Haijuzu. Katika sharti za kulingania elimu ni moja.
Hapo kidogo kuamiliana nao vipi? Kuamiliana nao ambao
Tutawakumbusha.
kuna garaiza kwamba wenyewe wako kwenye haki.
Sisi kazi yetu ni kuwafikishia, lakini ni ndugu zetu.
Katika jambo la kuwatenga
La, tutasali nao na tutawanasihi.
kwenye msikiti wao ambao wanasababisha
Sasa tunafuata nini? Naam.
Naam Sheikh.
Ngoja kidogo. Naam. Muda upo, swala hii inaendelea. Naam.
Sema mwenye kufiwa na mume akae eda
Aliyofiliwa na mume sio mwenye alifisha mke.
hii tukasema
Sio tu hicho. Na kudhihirisha huzuni. Ziko mbili.
Ikiwa aliyefiwa na mume wapo naye nyumbani kwake,
Lazima akae eda.
hiyo ndio inakuwa ile kudhihirisha huzuni.
Eywa. Umesikia? Allahu Ta'ala.
Naam Sheikh.
Ametoa salamu. Ameshatoa salamu, tuache sasa tuswali. Aya, leta limoja kisha tuswali.
Kuna swali ambalo naliweka sawa kuhusu itikadi ya matablighi, swali la kwanza, swali la pili.
Na pili tena.
Ni maswali mafupi mafupi.
Swali limoja tu. Tuswali, tumechelewesha watu.